Kama mnavyojua, tumekuwa tukitangaza pambano tarehe 22 mwezi wa 7 litakalofanyika katika ukumbi wa Dar Live. Pambano hili linahusisha mabondia kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Malawi na Zambia. Kushoto kwangu hapa, huyu ndio Regin Champion kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Huyu atapambana na bondia Idd Pialali wa Tanzania. Na kulia kwangu ninaye Israel Kamwamba kutoka Malawi. Huyu hapa, huyu ndio anakuja kupambana na bondia Francis Miyeyusho. Hilo pambano bado msimamo ule ule, ni kwamba Solid Rock Tanzania Promotion ndio wanaandaa pambano hili, na kwa bahati nzuri vigezo vyote vimekamilika. Mtakumbuka hivi karibuni Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo wakati analivunja baraza, mmoja ya shutuma kubwa alizoshutumu akasema kwamba mapromota wa ngumi za kulipwa wanaandaa mapambano bila kuwa registered. Kwa hiyo taratibu zimezingatiwa. Wenye kampuni ya Solid Rock Tanzania Promotion wameshakwenda kwa msajili wa baraza na wamelipia ada ya usajili. Tumie fursa hii kuambia mashabiki kwamba bado msimamo wa pambano hili ni ule ule, pamoja na kwamba wengi wanaomba kuja kulipa viingilio, waingie mle ndani Dar Live waone live, lakini bado msisitizo wa utawala wa TPBO kwa kushirikiana na wadhamini wetu Global TV wanatakiwa wajiunge kuanzia sasa na Global TV Online ili waweze kupata kuona pambano hili.
Ni kweli leo ilitakiwa nicheze, lakini nimevunja ili pambano la tarehe 15 kwa sababu ya tarehe 22, kwa sababu nimeona sitoweza kuyamiliki yote mapambano mawili kwa wakati mmoja. Ndio maana nimeachana na hili, nafanya kazi kwa ajili ya tarehe 22 tu.
Okay, first of all, I just want to thank.
Sound.
Okay, first of all, I just want to thank fans here in Tanzania for welcome us properly, and we are happy because I was preparing for this fight for a long time. I have been camp in Malawi and here also to be here in good time. So my preparation is good. No, this is boxing. Anything can happen. I don't want to talk about it. I was going to knock him out or to win on points, but only God knows the truth. But I'm here to give the fans the best fight.
Mapambano yote haya ni ya raundi 10 10 na ya kugombea ubingwa za Afrika Mashariki na Kati. Tuweze kuwakabidhi hao mabondia washike mikanda. Huu utakuwa kati ya bondia Francis Miyeyusho na bondia Israel Kamwamba kutoka Malawi. Huu hapa mweupe umeendana na uwezo wa vijana wenyewe na utanashati wao, utakuwa kati ya bondia ambaye anaitwa Nasibu Ramadhani, huyo hapa, usiguse mkanda kwa sababu hujakabidhiwa, na bondia Benard Mwango kutoka Zambia. Na huu rangi hii ya kijani, hii ni rangi kongwe. Hii rangi ni maalum kabisa kwa Idd Pialali na bondia Regin Champion kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Huu ndio utambulisho. Kwa maana mikanda yote hiyo siku inakuwa kazini. Mikanda yote inakuwa kazini kwa siku hiyo. Mikanda yote hiyo ndio ambayo inapambaniwa. Kwa hiyo labda nimalizie nikisema hivi kwamba hakuna fair, hakuna kubebana, hatuna mbeleko ya kumbeba Mtanzania kwa njia yoyote, kwa sababu tumewapanga watu tunawaamini kwamba viwango vyao ni vya hali ya juu sana. Kwa hiyo tunataka pachimbike pale, kama mtu anataka kuwa bingwa, mshindi awe kajeruhiwa, mshindi awe kajeruhiwa zaidi. Na ndio maana ya mapambano ya masumbwi.
Si hapa tuna promote mapambano, tuna promote mchezo wenyewe. Na hawa tuliwachagua ndio tumeona kwamba wanakidhi vigezo vya kutuwakilisha Watanzania. Mabondia wako wengi, lakini hawa ni special, wao ni mabondia maalumu kwa ajili ya matukio maalumu, kwa ajili ya mambo maalumu. Kwa hiyo tukaona kwamba kwa sababu iko online ni lazima tuweke mabondia wazuri ambao wanaweza kuwafanyia kazi wa Tanzania wakaupenda mchezo wenyewe. Hatuwezi kuleta mabondia ambao watakuwa kubabaisha watu, walete vurugu pale, tutaki sisi. Kwa hiyo kama mnavyojua TPBO ni watu ambao tunajali sheria na ni watu ambao tunapenda kanuni za mchezo wa ngumi zifuatwe. Hawa wote wana uwezo. Kocha wa Nasibu Ramadhani ni kocha bora wa mwaka 2015 na mpaka sasa sijamuona kocha mwingine bora. Mzazi respect, sijamuona kocha bora mpaka sasa hivi, na ndio maana mabondia wake wengi wanapata mafanikio. Kwa hiyo tunasema kwamba Mzazi Respect amemwandaa bondia vizuri, na tunaamini kabisa bondia wake atafanya vizuri, lakini ategemee kupata upinzani mkali sana kutoka kwa Mzambia. Wazambia ni watu ambao wakali sana katika masumbwi, wa Malawi wakali na Wakongo ndio hatari. Kwa maana tuseme kwamba haya ni mapambano ambayo tunasema kwamba angalia, usikose kuyaangalia. Nashukuru sana vyombo vya habari.
Ladies and gentlemen, Solid Rock Promotions inakuletea mapambano sita kuwania mkanda wa Global TV Online Afrika Mashariki na Kati. Ni Jumamosi Julai 22, 2017, Dar Live Mbagala. Kengele itakapogongwa chini ya usimamizi wa TPBO, mapambano ya utangulizi ya kutosha yatafuatiwa na mapambano kati ya Francis Miyeyusho Chichi Mawe wa Tanzania akizipiga na Israel Kamwamba kutoka Malawi, na Idd Pialali wa Tanzania atakipiga na Regina Champion kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku Nasibu Ramadhani wa Tanzania akizichapa na Tinashe Mwadziwana kutoka Zimbabwe, likiwa ni pambano maalum kwa watu maalum watakaopewa kadi maalum. Kutakuwa na surprise kibao, na wewe shabiki nambari moja wa masumbwi utaliona pambano hili bure kupitia Global TV Online kwenye simu yako ya kiganjani. Cha kufanya, nenda YouTube channel ya Global TV kisha bonyeza kengele, na kama umeshajiunga na Global TV bonyeza kengele ili ujulishwe mara tu pambano litakapoanza.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.